Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohammed, amewataka wahitimu wa mafunzo ya JKU kuunga mkono juhudi za serikali za mapambano dhidi ya udhalilishaji, rushwa na dawa za kulevya. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya vijana mkupuo wa 069 na vijana wa ufundi JKU Mtoni, mkupuo wa 070 huko JKU Kama, amesema vijana hao hawana budi kuwa walimu kwa wengine katika kupiga vita vitendo hivyo na kuwasisitiza kujiendeleza kielimu ili waweze kukabiliana na fursa za ajira. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU Kanal Makame Abdallah Daima amesema idadi ya vijana waliojiunga na mafunzo ya JKU katika kambi na kumaliza haikuwa kama walivyoanza kutokana na sababu tofauti ikiwemo fursa za ajira. Kaimu mkuu mafunzo ya JKT Kanal Amos Molo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa JKT Tanzania amesema umahiri walioonyesha vijana hao unadhihirisha kazi nzuri iliyofanywa na wakufunzi kwa maslahi yao na taifa. Wahitimu wamesema kutokana na mwamko waliopata wataendelea kuwa wazalendo na taifa lao. Mafunzo hayo ya mkupuo wa 69 na 70 kundi maalumu la kada ya ufundi JKU yaliyoendeshwa kwa kipindi cha miaka miwili katika kambi mbalimbali ikiwemo Bambi, Upenja na kituo cha Chumbuni zoni ya mjini yalianza Januari 2023. Moja Khairi Kitwana, ZBC.